Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza linamshikilia na linaendelea kumhoji kijana aitwaye John Innocent Isaya. Kijana huyu ana umri wa miaka 21 na ni dereva wa bajaji na mkazi wa mtaa wa Bukala. Mtaa wa Bukala huko wilaya ya Sengerema. Anashikilia kwa tuhuma za kutengeneza na kusambaza picha mjongeo kwenye mitandao ya kijamii, yani TikTok, akitangaza kuwa anauza mtoto wake aliyekuwa amembeba kwa mbeleko, akidai kuwa anamuuza mtoto huyo kwa kiasi cha shilingi 1,600,000. Ndugu waandishi wa habari, kitendo hicho ni kinyume na sheria na ni ukatili kwa mtoto huyo. Kwamba ukamataji wa mtuhumiwa huyo ulitokana na taarifa ambayo ilikuwa imetolewa na msemaji wa Jeshi la Polisi makao makuu ya polisi Dodoma, ambayo pamoja na taarifa hiyo ilieleza kuwa mtu aliyefanya tukio hilo atafutwe, akamatwe ili aweze kuwajibika kwa mujibu wa sheria kwa kitendo hicho alichokifanya. Ndipo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 2 za asubuhi katika wilaya ya Sengerema mkoa wa Mwanza, jeshi la polisi tulifanikiwa kumkamata mtu huyo John Innocent Isaya, na kwa sasa ameshikiliwa huku akiendelea kuhojiwa kuhusiana na tukio hilo. Kupitia tukio hilo pia jeshi la polisi tunawakumbusha wananchi wote katika mkoa wa Mwanza kuendelea kufichua vitendo vya kihalifu na linawataka waendelee kuvilaani na kuvikemea vitendo vya ukatili wa aina zote, kwani kitendo cha aina hii kama alivyofanya mtuhumiwa huyo kinaweza kusababisha madhara kwa watoto. Aidha, vitendo hivyo vinadhalilisha na kushusha thamani ya utu wa mtoto. Hivyo tunaomba wananchi wajiepushe na matukio kama hayo. Ndugu waandishi wa habari, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunachukua nafasi hii kuwashukuru wakazi wote wa mkoa wa Mwanza ambao walishirikiana kikamilifu na jeshi la polisi katika kuhakikisha kwamba sote kwa pamoja tunawajibika kuweka hali ya usalama katika mkoa, hasa katika kipindi ambacho tulikuwa katika sikukuu za Christmas na sherehe za kumaliza mwaka 2024. Tumeweza kufanya hivyo kwa pamoja na hivyo kwa kiasi kikubwa katika mkoa wetu hali ya mkoa iliendelea kuwa shwari. Lakini sambamba na hayo, nazidi kuwaomba wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika mkoa wetu ili jitihada hizo kubwa tulizozifanya katika kufichua wahalifu na uhalifu katika kipindi chote tuendelee kufanya hivyo pia kwa mwaka 2025 ili usalama katika mkoa uendelee kuwepo.